Ni uchaguzi tu wa tarehe, uchaguzi wa matukio, na tuliangalia pia ratiba yetu ya pre-season ilivyo. Muda ambao ni rafiki kwetu kufanya tamasha letu ni Jumapili ya tarehe 4. Ndio muda sahihi kulingana na ratiba ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tarehe 4 Jumapili ndio tuna wakati sahihi wa kufanya tamasha letu, alafu tarehe ngapi ngao? Ngao tarehe ngapi? Ngapi? 8. Kwa hiyo tarehe 4 tukishamaliza kusherehekea, tarehe 8 tunakwenda kumla mtu wetu. Yaani tumeweka wanachama wa Yanga wapate raha back to back. Tarehe 4 unafurahia, unamuona Clatous Chota Chama, ukishamaliza kumuona tarehe 8 anakwenda kumla mtu. Wewe upate raha hiyo. Tunacheza na timu gani? Sasa hapo ndo ujiunge na wewe kwenye Yanga Habari. Tutakuwa tunatoa update za hizo timu ambazo tunacheza. Na sisi Yanga mara zote hatuchagui mpinzani mwepesi. Yaani tunataka tuchague mpinzani ambaye anakuja kutupa testi nzuri ya mashindano, lakini pia watu walipa viingilio vyao wanakuja kuburudika. Mwaka jana tumewaleta Kaizer Chiefs. Mwaka huu inakuja timu nyingine kubwa. Sisi mambo haya unachukua timu ambayo ilikuwa inapita na safari zake unaidaka, bala pitia na hapa, tushavuka. Sisi communication inaanza mapema, bonge la timu inakuja, watu 50, watu 60 wanakuja ukita kambi hapa, tunacheza mechi yetu ya tamasha la wiki ya wananchi. Karibu ndugu yangu.
Swali langu kwanza kwenye kilele cha wiki ya wananchi itakuwa tarehe 4, lakini siku moja nyuma kutakuwa kuna watu wengine wanafanya tamasha lao.
Wiki ya wananchi, karibu. Sio watu waseme tu makoro wanafanya tamasha lao. Yes.
Kwa nini tarehe 4? Kwa sababu kutakuwa kuna issue za logistics pamoja na branding ya uwanja.
Yeah.
Na matamasha hayo huwa yanaenda mpaka usiku wakati mwingine.
Yeah.
Itatosha kwa nyinyi kufanya logistics na branding za uwanja kwa ajili ya tarehe 4?
Yeah.
Lakini swali langu la pili kuhusiana na Yanga Habari.
Yeah.
Umesema umetaja code hapo ya
Kodi ya kijanja hiyo.
watu wa mitandao yote wanaweza wakajiunga au kuna baadhi ya mitandao, lakini pia siku hizi tumesema tunajali zile feedback.
Yeah.
Kuna namna ambayo umeangalia wanachama au mashabiki wanaweza wakarudisha feedback kwa Yanga kupitia hiyo Yanga Habari.
Safi. Swali la kwanza amezungumza tarehe 3 kuna tamasha lingine, kuna timu ndogo inafanya tamasha lake pale, alafu tarehe 4 timu kubwa Yanga inataka kufanya tamasha lake. Hatuoni kwamba hii timu ndogo itatubugudhi bugudhi kwa kuchelewa kutoka tukashindwa kufanya branding vizuri. Matamasha yote haya mawili haya yana jicho la karibu, kwanza la wamiliki wa uwanja, lakini pia serikali inaitazama kwa karibu. Kwa hiyo mazungumzo ya ndani ambayo yanaendelea ni mazungumzo mazuri kabisa ya alignment ya muda wao watakapoanza mpaka watakapomaliza, na Yanga tutaingia muda gani na tutamaliza muda gani. Haimaanishi pia sisi tunaingia tarehe 4 tutakwenda mpaka tarehe 5 asubuhi. Kuna muda wa kuanza na muda wa kuisha, bila kuonyesha kesho kuna nini. Kwa hiyo alignment inaangaliwa vizuri, na sisi tumeandaa manpower ya kutosha ya kufanya kazi kwa muda ambao tutapewa, kubrand ule uwanja na watu waingie waje wapate burudani. Kwa hiyo hilo halina mashaka yoyote, na tunaamini weekend hiyo Watanzania watapata burudani bila bugudha yoyote. Hawa watatoka alafu wataingia, watafanya burudani na maisha yatakuwa vizuri kabisa. Nimezungumza kuhusu Yanga Habari. Swali la kwanza, kodi hii inapatikana kwa mitandao yote ya simu. Yote ya simu, kodi ya kijanja inapatikana, ukiingia unajiunga na Yanga Habari. Lakini la pili, umeuliza kuhusu feedback ambayo tunaipata. Feedback ambayo tutaipata ni kupitia sasa mitandao yetu ya kijamii. Lakini pia tunazo namba ambazo Yanga Africa tukizitoa mara kwa mara za wanachama wetu kuwasiliana na sisi, kutupa taarifa na feedback zao za vitu mbalimbali. Kuna feedback za kwenye social media, content zetu, sijui application na kila kitu. Ziko namba tunazitoa. Kwa hiyo hata hii tumetambulisha product mpya, feedback utaipata kwa namna hiyo ambayo tumekuwa tukiipata mara zote. Karibu.
Ali, kwanza mimi na swali moja kuhusiana na usajili mliofanya na kuutambulisha jana kuhusiana na Clatous Chota Chama. Mmefanya usajili mkubwa Na watu wameupokea kwa ukubwa huu. Lakini kuna swali moja watu wanajiuliza ni kwamba kwa nini Clatous Chota Chama hajatambulishwa na jezi rasmi ya Yanga na kwa nini utambulisho wake umekuwa na picha ya kawaida?
Na picha ya kawaida. Bwana, wewe umeuliza swali la msingi sana. Na leo asubuhi nilikuwa nasikia mjadala mmoja kwenye chombo kimoja cha habari, watu wakielezea na kuchambua kwamba Yanga wamemtambulisha mchezaji mkubwa kwa njia rahisi. Kwanza niwapongeze wote waliokuwa wanachambua kwa kukiri kwamba tumemchukua mchezaji mkubwa. Hii ni muhimu sana. Kabla hawajakwenda kwenye ajenda ya pili jinsi walivyomtambulisha, wamekiri kwamba Yanga tumefanya usajili mkubwa. That's number one. Number two, kwa nini mmemtambulisha na picha ambayo hana jezi yenu? Hapa sasa nataka niwape shule. Na hii wengine mmeona mnafahamu. Ambao hamfahamu mtanufaika na muende mkawape habari watu wengine haya mambo yanavyofanyika. Kwanza juzi hapa, nyie wote ni mashahidi hapa. Achana na Yanga kwanza. Juzi hapa Real Madrid, si ndio bwana, walitangaza kukamilisha usajili wa nani? Kylian Mbappe. Huo ndio ulikuwa usajili wenye habari kubwa zaidi duniani. Uongo kweli? Kylian Mbappe kutoka PSG kwenda Real Madrid ndio ulikuwa usajili kwanza ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kutokea. Uongo kweli? Madrid wakautambulisha immediately tu baada ya kukamilika. Hatukuona mwandishi au mchambuzi wa BBC au Sky News akasema huu usajili mkubwa mngeuweka mwisho, Madrid mngeusubiria. Wakatambulisha. Lakini nyie wote ni mashahidi hapa. Madrid walienda kumfuata Mbappe wakampiga picha na nini, wakaja wakatambulisha. Yuko mtu mmoja kati yenu hapa ana picha rasmi ya Mbappe akiwa na Madrid? Yuko mtu wenu hata mmoja? Picha zinazozagaa mtandaoni ni picha za kutengenezwa. Watu wa graphics mnajua hapa. Wote mnajua hapa. Picha za Kylian Mbappe ambazo zipo kwenye social media zimetapakaa akiwa na jezi ya Madrid ni picha za kutengenezwa. Nakosea? Niko sahihi? Kama Madrid walikuwa hawana jezi ya kumsafirishia Mbappe Ufaransa. Okay, Ufaransa mbali. Kwenye Euro Ujerumani, bwana sasa sikiliza, wewe nani? Toni Kroos. Msafiri na jezi yetu kutana na Mbappe Ujerumani kwenye Euro mpe. Guys, hivi vitu vinakwenda kwa kila taasisi inavyopanga taratibu zake. Nataka ni drop swali kwenu alafu liwafikirishe. Na msifikiri sisi huwa tunafanya vitu kwa kukurupuka. Sasa hizi wote mnazungumza kuhusu picha za Chama akiwa na jezi mpya ya Yanga, si ndio? Hivi hamuoni kwamba hiyo kwetu sisi ni biashara? Nyie hamuoni kwamba sisi tulitengeneza jambo ambalo tunalihype, tunaitengenezea trendi, mtiririko wake uende, alafu tukija kuzindua jezi yetu ikawa na jezi ya Chama? Hamuoni ni business? Haya mambo hayahitaji mtu uwe na dii ngapi? Yaani tu uwe tu ulikuwa na uwezo wa kuchukua kidumu na ufagio ukaenda shule. Kufaulu, yaani uwe tu na kidumu na ufagio kuelewa haya mambo. Guys, tupo kwenye biashara ya mpira. Sisi Yanga ndo tuliintroduce utambulisho wa video kali nchi hii, content kali. Sisi tuintroduce. Tungeweza kufanya hivyo pia, lakini tunaangalia huu usajili tunataka tunufaike wapi na wapi na wapi na wapi. Na tutaanza na kodi gani, kodi gani na kodi gani na kodi gani. Sisi tunajua, na ndio maana nikawaambia wakati mnachambua mnasema nimewapa mfano wa Kylian Mbappe. Basi huku Mbappe wengine hamjafuatilia. Real Madrid pia walishawahi kumchukuaga Cristiano Ronaldo kutoka Manchester. Haya mambo ni business ndugu zanguni, ni biashara. Yaani kuna namna unachekecha jambo lako, unalipanga, unasema nalianzia hapa, nitalimalizia hapa. Alafu sisi sasa kwa Chama, lile dole gumba lile lina thamani kweli kweli kuliko hiyo picha ya video mnayosubiri. Lile dole gumba la ta ta. Hivi unajua kwa mfano ukigombana na mtaani mkeo au mmeo, mkapelekana mahakamani au BAKWATA, mume au mke akisaini kwa peni, ah bana mimi tena huyu bana hivi, ujue kuna possibilities anasaini kwa hasira, yani ni hasira. Lakini akitumia hili dole gumba hili, maana yake sitaki kumsikia kumuona mpaka ahera. Tafsiri yake mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama. Na hii ni elimu kidogo niwape jinsi ya kutamka hili jina. Kwa misimu yote alokaa Tanzania mlikuwa mnakosea mno kutamka jina lake. Mnamtamka tu ovyo ovyo, Chama Chama Chama, sio Chama. Ni Clatous Chota Chama. Hizo ni muhimu sana kwenye jina la Chama. Clatous Chota Chama. Very very important. Chama ni Clatous Chota Chama. Zile dole gumba alikuwa anamaanisha kwamba hamnioni, hamtanisikia tena mimi kuongozwa na viongozi wa aina hiyo na kwenda kwa mabingwa. Karatasi 16, na akamwambia engineer, ziko nyingine, akamwambia basi utasaini ukija Dar es Salaam. Kwa hiyo nimwafungulia kidogo hii kodi ili mkae mkijua, mkiwa mnachambua hilo tukio, mnachambua biashara yetu, na tunawashukuru. Umeelewa ndugu yangu? Yaani ukimsikia mtu kwenye redio anasema picha iko wapi, unavyosema picha iko wapi, una create business yetu kufanikiwa, na watu wanaisubiri kwa hamu hiyo picha. Hapo ndiko ambako sisi tutapiga tena sindano nyingine. Sisi kwenye kila jambo tunafanya kwa kufundisha, yaani tunafanya tunawafundisha, mnaweza mkanufaika vipi. Wote tunakubaliana usajili wa Chama ndio usajili mkubwa. Umeelewa bwana? Na sisi Yanga tunajua where Yanga tunakwenda kubenefit. Tukatanguliza kodi na wote mnasubiri saizi Chama atafananaje na jezi ya Yanga. Hapo ndiko ambao sisi tumechukua hela nyingi sana kwa sponsors wetu. Hapo ndio nyinyi hamjajua hiyo kodi. Tumwafichia ndani. Nimwambie hii haihitaji di mbili. Uwe tu wewe baba yako aliweza kukusaidia kukununulia fagio na kidumu cha maji ukaenda shule. Utakuwa unaelewa Yanga wana focus wapi. Swali lingine kama lipo. Karibu. Hii umeelewa vizuri eh? Sawa.
Kwanza hongereni sana Yanga
Kwa kumsajili Chama, asante sana baba. Asante sana.
tangu mlipomsajili mlipomtambulisha, ni impact ipi ambayo mmeshaipata kupitia kwenye platform zenu? Impact.
Safi sana. Tena bwana amezungumza jambo lingine la msingi hapa. Unajua kuna signing announcement alafu kuna player unveiling. Sheikh ametikisa kichwa, amezungumza vitu vya mbali mno. Nawatesa mno hapa. Nawapeleka mbali. Kuna signing announcement. Yaani tuna announce kwamba tumekamilisha dili la fulani fulani. Alafu kuna player unveiling, kumtambulisha sasa huyo mchezaji. Wewe unachokizungumzia ni kwamba tangu tumetangaza kumsajili Clatous Chota Chama.